Tumeendelea kuzungumza nawe kwamba dakika 90 zimetamatika. Kubwa zaidi kinachofuata ni je, mechi ilikuwaje? Uchambuzi wa ndani yake, namna ambavyo pengine Simba wamewini hii leo, lakini Polisi Tanzania wamekwama wapi kulingana na kile ambacho walikuwa wanakihitaji katika mchezo uliokuwa unapigwa hapa katika dimba la Ushirika mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela, na hii unayoendelea kuitazama ni Ayoma Media YouTube, lakini pia unaweza kutufuatilia Ayoma TV Instagram. Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mchambuzi mzuri sana wa football. Atuambie namna ambavyo timu yake leo imewini hasa zaidi katika dakika 90 ambazo wamezipata hii leo ndani ya pitch ya Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Bana, vipi ndugu yangu? Waje hasa dakika 90 ambazo kwenu zilikuwa na faida. Wewe kwa namna ambavyo umezitazama, mchezo ulikuwaje? Wapi ambapo Polisi mliwawini?
Mchezo ulikuwa mzuri sana na hapo awali nilisema utakuwa mgumu, na unaona game ya leo ilikuwa ni game ya technical game. Ilikuwa ni game ya kiufundi kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kupata matokeo. Unaweza usicheze ukacheza vizuri usipate matokeo. Kwa leo kila mwalimu aliingia kupata matokeo. Ndio maana hata mifumo ambayo alitumia ni mifumo inayofanana. Juma Ramadhani Mgunda alitumia 4-2-3-1 na wao pia Polisi wakatumia 4-2-3-1. Kumwanzisha Mzamiru Yassin pia ambaye huwa anamlipa pamoja na Sadio Kanouté pale katikati, kuitengeneza mwamba mgumu sana kwa upande wa upinzani kuvunja ule mwamba. Ni kama vile ukuta wa Berlin. Kwa hiyo ilikuwa ni adhabu kubwa sana wao kupenetrate kupitia katikati. And that's why wakawa penetrate kupitia kushoto na kulia. Kumtumia mtu kama Idi Kipangwile kwa sababu ana speed kuna wingi ya kulia, lakini kumtumia mtu kama Salum Chuku kwa sababu pia ana speed, anaweza kufanya dribbling, anaweza kupiga mipira cross ambayo zikawa threat kwa upande wa Simba. Unaona mbele eneo la katikati kocha Juma Ramadhani Mgunda ameendelea kumwamini John Bocco kumwanzisha kama forward ya mwisho, nyuma yake anahudumu Moses Phiri, Fimbo wa Musa, lakini kushoto akamweka huyu Chama. Chama huwa akicheza kama winga, huwa sio winga wa kweli, inakuwa solid wing.
Winga uongo.
Huwa anapenda kuwafahamisha watazamaji huwa ni force wing, ni winga ambaye anacheza kuingia ndani.
Wing.
Hata leo ukiangalia mtu pekee ambaye amecheza namba zote ni kutoa golikipa ni Chama. Alikuwa anakuja nyuma, anachukua mpira, anakwenda mbele, anaanza mashambulizi, anakuja katikati, anakuja wing, anatoa cross, anatoa pasi, anatengeneza chances za kufunga zinakuwa goli. Ndio Chama huyo, hakuna kama yeye. Ndio mchezaji ambaye amekimbia kilomita nyingi, akakimbia kilomita 17.8 kwa siku ya leo. Ndio mchezaji ambaye amepiga complete passes zilikuwa pasi 217 za kwake peke yake. Overall pass za timu ukiziangalia ni pasi 416. Zile incomplete ni pasi 111. Kwa hiyo unaona ni kwa maana gani ambapo Chama alikuwa ndio engine ya timu leo. To me he was man of the match. Amecheza vizuri sana. Angalia hawa Polisi sio timu ya kubeza kama nilivyokuambia, ni timu nzuri japo iko katika nafasi mbaya ambayo sio nafasi nzuri, nafasi ya 14, lakini angalia jinsi walivyoingia na game. Kuna game plan ambayo ukiangalia walikuwa wanacheza kwa pressure ya kawaida. Walikuwa hawana pressure kabisa. Walikuwa na mashambulizi wanaanzia nyuma, wanakuja katikati, wakaona katikati hawezi kupita, wakachange formation, wakawa wanapita kupitia kushoto kulia, wakatengeneza mfumo wa 4-3-3 kushambulia. Wakija ukabwa wakatengeneza nao 5 against 1. Ingawa sisi tukawawini kwa sababu huyu Moses Phiri pamoja na Chama pamoja na Sakho walikuwa wanakuja kukabia katikati, wanawakuta kwenye eneo lao, wanamkuta Moses, wanamkuta Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, wanatengeneza complex block ambao ni ngumu huwezi kuivunja. Hawana mchezaji ambao walikuwa wanaweza kulainisha mafuta na kuipita block hiyo. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo kwa tegemea hao ilikuwa ni wings. Ndio maana unaona hata attempts ambazo wamezifanya forward wao Vitalis Mayanza ni attempts mbili tu ambazo cross imetoka upande wa kulia na upande wa kushoto. Hawakuwa na goal na shot on target nyingine zaidi ya hizo kwa sababu walizidiwa huko.
Tunaweza kusema pia aina ya uwanja imewafavor hii leo kupata matokeo haya.
Ya, uwanja ni mzuri na uwanja ni rafiki sana. Nimefurahi, pitch ni nzuri sana, pitch ya Polisi. Congratulations kwa chama cha mpira wa hapa, lakini wamiliki wa mpira wa uwanja huu umefanyia maboresho makubwa, umekuwa ni uwanja ambao unavutia, pitch yake ni nzuri kwa kweli. Ground pasi ukipiga inafika. Nadhani umeona zile penetration pass ambazo Chama ametengeneza leo. Leo peke yake Chama ametengeneza penetration pass 16, lakini penetration pass tatu zikawa converted kuwa magoli, lakini penetration pass zaidi ya 10 zimekuwa ni nje ya goli, hazikutengenezwa kwa magoli. Na pasi ya mwisho umeona alimpigia Moses Phiri pale, haikuzaa goli. Chama peke yake ni mchezaji ambaye ni sawa na kikosi cha kizima cha utoporo.
Ah, bwana wewe.
Chama peke yake
Kikosi kile chenye unbeaten 49.
zidisha mara 100 ndio Chama mmoja.
Umeona boli ilopigwa jana lakini namba City.
Bro, hata mpira tuliopiga huu ni mpira mkubwa, lakini sio ile six of success ambayo ile peak of success ambayo Simba tunaitaka. Simba ina ubora wake. Huu mpira leo sio
Ubora huu ambao Chama akiwa hayupo kwenye performance haipo tena.
Chama akiwa na asilimia 75 ya ubora wake, Simba anacheza mpira mkubwa sana. Na leo tu kwa katika asilimia 52.
Wao wanasema wao hawana cha Chama, hawana nani, yeyote akipangwa tuna Mwalimu Nabi kikosi kinacheza.
Sasa Chama ni mchezaji wa Simba, ni mwajiriwa wa Simba, anatumikia Simba, anakula mshahara wa Simba. Kwa hiyo tukimtumia Ndio maana ya kuajiriwa, sio vibaya na sio dhambi.
Sio vibaya na sio dhambi, anatumikia ajira yake,
Ni mchezaji wetu. Tukisema tunamtegemea Chama, wow, well and good.
ni ajira yake.
Ni ajira yake, ni mchezaji wetu.
Sasa na watoto kusema tunamtegemea baba tukasome,
Sasa unawezaje kujisikia aibu kumtegemea mtu ambaye ni mwajiri wako, ni wa kwako?
ni wa kwako.
Chama tumemwajiri sisi Simba. Kwa hiyo tukimtegemea ndio kazi iliyomleta Simba. Hichi anachokifanya ni kazi yake. Hichi anachokionyesha uwanjani kuaibisha watu, Chama ndo mtu pekee ambaye mpira ukifika, ndio kiumbe pekee ambaye mpira unamtii. Yaani mpira ukifika mguuni mwa Chama unamuuliza, Mheshimiwa Chama, hebu tuambie tufanyaje?
Nitume.
Unitume unakotaka, unitoe pasi, unipige chenga, unafanya dribbling speed au unataka kuscore. Ndio Chama.
Wape salamu mashabiki wa Coastal Union tukiwa tunamalizia.
Tunakwenda Tanga tukiwa na morali kubwa, kama nakwambia sasa hivi hataki kupoteza mechi. Tumeshaona kwamba watu wanataka kutuzoea. Unajua kuna ups and downs ambazo tunapitia hapa nyuma, tutakwenda kuzirekebisha hivi Januari, dirisha dogo, lakini hizo ups and downs hazitufanya sisi tuwe wanyonge. Simba tunatakiwa tuwe kitu kimoja, kama slogan yetu tunavyosema, Simba nguvu moja. Tushikamane, tusupport timu yetu. Hii ndio timu ya maisha yetu. Tuwasupport viongozi, tuwasupport klabu, tusupport wachezaji, tuwape hamasa, tujitokeze kwenye viwanja popote tunakokwenda, tuwasupport. Tunakwenda Tanga. Hii ni message tunapeleka Tanga, wajiandae, wanakwenda kuogelea, tunasema ni mvua ya magori. Kule tutakuwa na goli 5 hadi 6. Mimi nitakuwepo inshallah nikiwa hai.
Bwana, kila la heri.
Tunashukuru sana bwana.